Kama unahitaji kulinda afya ya kijana, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa umsaidie ni kumpa ile elimu, kwa sababu huwezi, yani hawezi kujikinga na hayo magonjwa nyemelezi kama hana hiyo awareness. Kwa kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kifanyike ni kuwa aware, kuwa educate na kuwapa the correct type of information. Kama nilivyosema pale awali, tuna a lot of information on social media, misinformation to be precise, on social media. Kwa the first thing that we should do is make them aware on ways in which they can protect themselves and keep themselves healthy. Lakini pia mifumo. Kama sisi YENASO, kazi ambayo tunafanya sana ni kwenye ku policy influence, kuhakikisha kwamba hizi sera ambazo zipo, kwa sababu Jamhuri ya Tanzania tuna sera nyingi nzuri ambazo zinalinda vijana, lakini kwenye utekelezaji wa hizo sera ndo saa zingine tunakuwa tunafanyaje, tunakwama. Na kitu ambacho kinasaidia hizo sera kuweza kufikia malengo yake au kuweza kumfikia yule kijana ambaye amekuwa targeted na hizo sera na strategies ni kuhakikisha kuna multi-stakeholder approaches, kana kwamba tuna NGOs zinashirikiana na serikali, zinashirikiana na vijana wenyewe kuhakikisha kwamba hizo sera zinafanyaje, zinakuwa zinatekelezwa na zinamprotect yule kijana. Lakini pia kuhakikisha kwamba huduma za afya ni rafiki, youth friendly services, kwa sababu vijana wengi wakienda hospitalini unakuta labda ana tatizo, lakini the service ambayo iko pale it is not friendly to them. Saa zingine anakuwa ashamed kusema what they are going through, kwa sababu labda anakuwa anaogopa, labda umefika hospitalini, nesi ni shangazi yako ama nesi ni anafahamiana na mama yako, kwa uwezo ukawa uko open kumwelezea shida yako. Au unafika naniliu hospitalini labda unaumwa, unajisikia vibaya, unafika pale, kitu cha kwanza ambacho mtoa huduma anakuambia, "Hey, mbona usalimii?" Tayari inakuwa imekujengea inferiority fulani hivi. Kwa kitu kingine ambacho kinatakiwa kifanyike kuhakikisha kwamba vijana wanapata huduma za afya stahiki ni pia kutengeneza youth friendly services, kwamba kijana akienda kwenye kituo cha afya ama kituo cha chochote cha afya apate ile huduma rafiki ambayo labda anakuwa anajihisi kwamba yuko safe kwenye ile eneo la kupata huduma. Kama sisi pia kama YENASO tuliweza kufanya surveys na researches, kwa sababu ukiwa unataka, anytime you want to influence policy ama to advocate for policy change, lazima ufanye research, uone kama kuna mapungufu gani kwenye sera au kuna mapungufu gani kwenye utoaji wa huduma, ili tuweze ukiwa unafanya uchechemuzi wako huo uko backed up na evidence. Kwa hiyo vitu ambavyo tulikuwa tunafanya ni kufanya researches. Kwa mfano mradi wetu uliopita ulikuwa ni wa unajikita kwenye afya ya uzazi kwa vijana, sexual reproductive health rights. Kwa hiyo tulikuwa tunataka kuhakikisha, je, kijana wa umri kuanzia miaka 9 mpaka 18 au 24 akienda kwenye kituo chochote cha utoaji afya anaweza kupata zile huduma zake? I mean, kuna say medicines ambazo zina tackle sexual reproductive health diseases. Kwa mfano labda je anapata kuna wataalamu, kuna dawa za kutosha na kuna nini, kuna services nzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya surveys kama hivyo. Tulifanya survey moja 2023 as a baseline survey for our project, lakini pia tukaja kuangalia tena endline survey 2025. Je, kwenye uchechemuzi wetu wote kuna huduma imebadilika, kuna any changes zimetokea? Na tuliona pia serikali inafanya jitihada nzuri nyingi kulikuwa kuna uongezeko wa dawa kwenye vituo ambavyo tulifanyia surveys, lakini pia kulikuwa kuna establishment ya youth friendly service corners, kwamba mtu akienda haezi mtu kwa mfano kijana mdogo akienda hospitalini sio lazima aende reception, akitoka reception aenda kwa daktari, amna, kunakuwa kuna specific center ambayo iko catered kama hivyo ambavyo tunatakiwa tuendelee kuvifanya kama serikali na wadau, kwamba tunahakikisha kwamba huduma za afya ziko same friendly to youths, kwa sababu kuna tatizo lingine ambalo linajitokeza sasa hivi ni antimicrobial resistance, usugu wa dawa. Vijana unakuta labda unaumwa, una labda you have challenge your sexual reproductive health, labda unajisikia vibaya, the first thing you do ni kwenda pharmacy kununua Azuma, alafu labda Azuma haunywi yote, unakunywa nusu dozi. Kwa hiyo inakuwa inakujengea usugu wa dawa.
kana kwamba siku nyingine ukija kuumwa ugonjwa wa kawaida ambao unakuhitaji wewe kutumia amoxicillin ama nini, dawa yoyote ya kawaida inashindwa kutibu kwa sababu tayari umeshaujengea mwili wako nini, usugu. Na hiyo inatokea kwa sababu kijana yuko radhi ajisubscribe dawa mwenyewe kuliko kwenda hospitalini afu kuwa stigmatized. Anasema, wewe kijana mdogo umetoa wapi huo ugonjwa? Au wewe kijana mdogo kwa nini una tatizo kama hili? Kwa hiyo serikali na wadau tunatakiwa tuhakikishe tunafanya kazi ili kijana wa umri yoyote akienda hospitalini asiwe anajihisi kama yuko stigmatized, awe free, awe ajihisi kwamba yuko safe. Na it goes in line with mental health, kwamba pia tu serikali na wadau tufanye kazi kwa sababu mental health is not a new concept but it's treated as a new, kwamba vijana wa siku hizi mmelegea, mwanaume kaza, sijui msichana utakiwa, yani inakuwa stigmatized. Ukiwa unasema you have challenges mentally, inakuwa tayari iko stigmatized, unakuwa unaambiwa jikaze, usifanye nini, lakini inakuwa affect in the long run. Kwa hiyo again, wadau na serikali tunataka tufanye kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba services are friendly to the youth. Ndo jinsi tunaweza kuprotect their health na kuensure kwamba wakifanya maendeleo yanakuwa endelevu.